Lile lililotokea linapakwa rangi, linapakwa mafuta, linaondolewa kwenye ule uhalisia wake, linapewa sura mpya ambayo inaleta taharuki kwa wananchi. Wananchi wakisikia linavyoelezewa kwenye mitandao ya kijamii likiwa limeshapakwa rangi, linakuwa jambo la ajabu, jambo la kutisha, jambo ambalo linawaondolea wananchi imani kwa serikali yao, lakini linawatia hofu. Kwa hiyo nimeona nitoe ufafanuzi. Sasa ili ieleweke hii ilivyo, nitatoa mifano ya matukio mawili ambayo yametokea katika mkoa wetu. Labda tu niseme kwamba tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 majira ya saa 4 usiku, eneo la Kijichi ambalo liko katika wilaya ya Magharibi A, kule Kijichi kule kuna mwananchi anaishi kule anaitwa Mudh-hiri Khamis Karama, yeye ana miaka 32, ni mkazi wa Kijichi wilaya ya Magharibi A. Huyu katika maisha ya kawaida kama unavyoona ni kijana, alikuwa na mahusiano na mwanamke, lakini kwa bahati mbaya huyo mwanamke alikuwa mke wa mtu. Katika mahusiano yao hayo, hiyo tarehe niliyoisema, kwa maana tarehe 26, alimuita yule mwanamke nyumbani kwake ili waongee mambo yao ya kirafiki, mahusiano yao. Lakini kwa bahati mbaya yule mume wake na huyo mwanamke akajua kwamba mke wake anaenda kuonana na huyo mwanaume. Imepangwa au ilitokea by coincidence, kwa bahati mbaya hilo liko kwenye upelelezi, tunaendelea kuchunguza. Yule mwanaume akachukua kikundi cha wenzake wakafuata yule mwanamke alikoenda, wakafanikiwa kuingia kwenye nyumba ambako yule mwanamke ameingia, wakamkuta akiwa yeye na huyu mwanaume ndani ya nyumba chumbani. Sasa kikanuni hilo ni kosa la jinai, ni kosa la ugoni ambalo ingetakiwa wote wawili wale, kwa sababu wamekubaliana, washtakiwe kwa kosa hilo. Sasa kilichotokea ambacho ndio cha ajabu, huyu mwanaume baada ya kukuta na wale wenzake kumkuta huyu pale, badala ya kufuata sasa hatua za kisheria za kitaratibu zinazotakiwa, kujulisha polisi au kumjulisha sheha au kumkamata huyu kwa ukamataji salama wa kawaida, wampeleke polisi au kwa sheha, wao wakaamua kumkamata, wakamtesa, wakamlazimisha apige simu kwa ndugu waombe pesa, jambo ambalo alikufanikiwa. Lakini walivyoona wamemfanyia yote hayo na ameshindwa kutoa pesa, wakamtelekeza. Kwa hiyo sasa hii ndio tunayosema kuichukulia sheria mkononi. Unapokamata mtu amefanya kosa la jinai, unapashwa ufuate kanuni na taratibu za kumkamata. Sasa baada hii kutokea, yeye akaripoti polisi. Wakati tunamhoji sasa ndio tukabaini kwamba alikuwa na mke wa mtu. Kwa hiyo tukafanya juhudi na huyo mwanamke, kwa sababu naye alishatoweka, tukafanya juhudi tukafanikiwa kumkamata mwanamke huyo ambaye alikuwa naye. Kwa sababu za kimaadili na tukio lenyewe sitamtaja jina, lakini nitamtaja mume wake. Baada ya yule mwanamke kumhoji akasema ni kweli aliyekuja kutufumania ni mume wangu na wajomba zangu na watu wengine wawili. Kwa hiyo tumefanikiwa kumkamata mume wake huyo, anaitwa Hamis Saif Hamis. Yeye ana miaka 30. Ni mkazi wa Daraja Bovu. Kwa hiyo tumempata yule binti, yule mwanamke na mume wake. Mume wake akakiri ni kweli alichukua au ndugu zake wakaenda kumfumania huyu bwana akiwa na mke wake. Na anachosema ni kwamba alishamkataza, kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya hayo aliyoyafanya. Sasa wito wangu hapa ni kwamba ukitokewa na tukio la kihalifu usijichukulie sheria mkononi, ni kosa. Kwa hiyo sasa hivi huyu ni mhalifu, ana kosa ya shambulio la kudhuru mwili. Kwa hiyo imebadilika, badala ya kushughulika na tukio lake ile la yeye kuonewa, kufanyiwa tukio la mke wake kufanya ugoni, maana mke wake anaonekana alienda kwa kukubali ili wale wote wawili wawe watuhumiwa. Sasa yeye naye amekuwa mtuhumiwa wa tukio hili. Sasa kilichotokea kibaya ambacho ndo mimi nakiona ni kibaya zaidi ni uzushi. Sasa baada ya tukio hili ndugu zake huyu aliyefumaniwa huyu, baada ya kueleza uhalisia wa jambo lililomtokea ndugu yao, wakasambaza kwenye mitandao ya kijamii. Yeye au watu wengine au ni ndugu, sina uhakika, lakini mitandao ya kijamii ikasambazwa kwamba kumekuwa na kikundi cha watu wanaotumia mapanga wanavamia watu kwenye nyumba zao, wanawateka na kuwataka watafute pesa, jambo ambalo ni uongo, ni uongo mkubwa. Issue ni kufumaniwa ukiwa na mke wa mtu, sio kundi la watu linakuja kukuchukua ili lipate pesa. Kwa hiyo ninachotaka kuiambia jamii ni kwamba taarifa zilizosambaa kwenye mtandao kwamba kuna kikundi cha watu wenye mapanga wanawavamia watu kwenye nyumba zao, wanawateka na kuwapora pesa ni uongo.
Ni uongo mkubwa, na niiombe jamii ifutilie mbali. ZANZIBAR mkoa Mjini Magharibi uko safi, uko salama, hakuna kikundi cha namna hiyo. Lakini kama vile haitoshi, kundi lingine tena ilikuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa pili mwaka 2024 majira ya saa 9 mchana, yuko kijana mtu anaitwa Nasri Jamali Nasoro, yeye ana miaka 27, ni mkazi wa Fuoni Mambo Sasa. Huyu ni bodaboda, anafanyia shughuli zake za bodaboda huko Fuoni maeneo ya Meli Nne. Sasa muda huu alikuwa amepaki pikipiki yake nyumbani kwake nje, wakapita vijana wakaiba hii pikipiki. Alivyotoka nje akakuta pikipiki yake imeibiwa, haipo. Akafuatilia akagundua kwamba walioiba ni wezi maarufu wa pikipiki, na akawajua kwa majina na akajua wanakaa Fuoni uwandani kule. Alichokifanya ambacho ni kibaya, akaenda kwenye kijiwe chake kile cha Meli Nne akakusanya bodaboda wenzake zaidi ya 20, wakaamua kwenda sasa wao kufanya kazi ya polisi. Baada ya kutoa taarifa hizi za mhalifu polisi, ili polisi wasaidiane kumkamata huyo, akachukua kikundi cha wenzake wakaenda kufanya vurugu kule Fuoni nyumbani kwa hao wanaowatilia shaka. Kwa bahati nzuri walifanikiwa kuwakamata vijana wawili ambao ndio wale waliotiliwa shaka. Mmoja anaitwa, wale waliowakamata, mmoja anaitwa Mudh-hiri Mohamed Hamis, yeye ana miaka 20, ni mkazi wa Fuoni. Lakini mwingine anaitwa Saleh Mohamed Mwinyi au jina la maarufu anaitwa Zungu. Kwa hiyo hii zoezi la kuwakamata hawa walilifanya tarehe 21. Kwa bahati nzuri, wakati sasa vurugu zimejaa mtaani, nafikiri wengi walisikia, polisi waliingilia kati, wakafanikiwa kuwakuta wakati wamewakamata hawa wakiwa wamewajeruhi, wamewashambulia. Kwa hiyo polisi wakawakamata upya, wakakaa nao kama wahalifu. Na niseme tu kwamba kati ya hawa vijana hawa, huyu kijana anaitwa Mudh-hiri, anaitwa Mudh-hiri Mohamed Hamis, huyu ni mwizi sugu wa pikipiki na alikamatwa, alipelekwa mahakamani tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023. Lakini ilipofika tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024 aliachiwa huru mahakamani baada ya wananchi kutokwenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo alivyorudi hiyo tarehe 18 ametoka jela, maana alikuwa na kosa la unyang'anyi. Alivyorudi tarehe 19 mwezi wa pili, yani mwezi mmoja, akaendeleza tabia yake hiyo ya wizi. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili, kuna ile ya kujichukulia sheria mkononi waliofanya vijana wa bodaboda, lakini niseme tu wananchi nao kitendo cha kutokwenda mahakamani kutoa ushahidi kinafanya wizi hapa kwetu uendelee, uhalifu uendelee. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba watuhumiwa tunapowakamata tukiwapeleka mahakamani waende watoe ushahidi. Wasipotoa ushahidi hakuna njia yoyote ambayo polisi wanaweza kutumia au mahakama au wakili wa serikali watu wakafungwa. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi hawa vijana walio amua kwenda kufanya kazi ya polisi, wamekamata mhalifu, wamewatesa kwa maana ya kuwapa adhabu na wakaleta taharuki. Na bahati mbaya kwa sababu ni vijana hawa wakiwa mitaani walikuwa wanafanya na mahalifu mengine, wameenda kwenye hizi nyumba za hawa wezi, wamejeruhi watu, wameiba na kuleta usumbufu kwa wazazi wa hawa wezi. Sasa mtu kwa amezaa mwizi sio, yani hapashi kupewa adhabu na kila mtu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tuache tabia hii ya kujichukulia sheria mkononi. Lakini nalo hili likaambatana na uzushi mkubwa tu umezuka hapa kwenye jiji la ZANZIBAR kwamba kuna vijana wengi wamejaa kwenye mitaa, wana mapanga, wanapora watu. Hiki ni kikundi cha vijana ambao walikuwa wanafuata wezi, wana target maalum, wanamfuata watu fulani ambao wameiba. Sasa wanapoenda kwenye msururu, wananchi walivyoona wakapata taharuki. Lakini watu wale wenye uzushi ambao hawana mapenzi mema na nchi wakarusha kwenye mitandao ya kijamii kama vile ni tukio wanalolijua kwamba ni vijana wameingia mitaani, mitaa mbalimbali ikatajwa, wana mapanga, wanapora. Haikuwa sahihi. Na mbaya zaidi, hawa vijana waliokamatwa, yupo kaka yake na huyu Zungu, anaitwa Chudu. Alipogundua kwamba mdogo wake amekamatwa na yeye anatafutwa kwa sababu alishiriki kwenye wizi huu, akakusanya naye kundi la wahuni, wakaingia nao mtaani tarehe 26 mwezi wa pili, wakaanza kushambulia wananchi wakiwa wanawatafuta hawa sasa, hii wa kijiwe cha Melina walio wakamata hawa ndugu zao. Kwa hiyo sasa ikawa kama ni mchezo ambao unachezwa. Sasa hii yote inasababishwa na tabia za kujichukulia sheria mkononi.